Kama nilivyokuambia awali, niko kwenye tukio kubwa, tukio la kihistoria kwa mwimbaji Suzie Mavoko ambaye leo anakwenda kuzindua albamu yake kubwa kabisa ambayo naamini ukisikiliza utabarikiwa, lakini ukitazama utazidi kubarikiwa zaidi. Suzie Mavoko, kwanza hongera kwa kupendeza.
Yeah. Amina, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Nini siri ya mafanikio kwanza?
Ni kuwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuishi na Roho Mtakatifu. Yeah.
Kwanza unaizungumziaje siku hii ya leo kwako ambayo naamini ulikuwa unaitamani kwa muda mrefu, leo imefika?
Kwa kweli ni siku kubwa sana ambayo tulikuwa tukiitarajia. Hatukuijua ni lini, lakini imetimia kwa sababu hiki ni kitu ambacho Mungu alinipa maono. Mungu alinipa huu wimbo wa Piga Kelele miezi 9 iliyopita nikiwa katika maombi. Na leo imempendeza Mungu kuzindua albamu hii yenye nyimbo 14 ambayo inaenda kwa jina la Piga Kelele. Tunaizindua mahali hapa rasmi, Kanisa la Ufufuo na Uzima. Yeah.
Na umesema Mungu alikupa maono zaidi ya miezi 9.
Yeah.
Sasa leo imefika. Unamwambia nini mtazamaji ama mfuatiliaji wa kazi zako kuhusiana na albamu hii?
Kitu cha msingi ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu, unajua Mungu anapompa mtu kitu, anakitoa kwa sababu kuna kusudi ambalo anakuwa amelikusudia kwa watu wake. Kwa Mungu alinipa Piga Kelele kwa Yesu ni kwa sababu alitaka watu wapige kelele kwa Yesu. Kupiga kelele kwa Yesu ni kuomba, ni kumuita Mungu, ni kumlilia Mungu bila kukata tamaa. Kama ambavyo tunasoma Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52, utakutana na habari za Bartimayo kipofu ambaye aliposikia Yesu anapita alipaza sauti. Pamoja na kuwa watu walimkemea kwamba aache kupiga kelele, aache kupaza sauti kwa Yesu, lakini aliendelea kupiga kelele. Ndipo Yesu alirudi akamponya. Ndipo tumepata Piga Kelele kwa Yesu. Nadhani unasikia jinsi ambavyo imeenea. Kwa hiyo piga kelele kwa Yesu, Mungu anataka tupige kelele kwa Yesu. Haijalishi watu wanapitia changamoto ya aina gani, lakini Mungu bado anatusii tuendelee kupiga kelele kwa Yesu, tuendelee kumuomba Mungu bila kukata tamaa, tuendelee kupaza sauti kwa Yesu, tuendelee kumshangilia Mungu, tupige kelele kwa Yesu. Ndio lengo kubwa ambalo Mungu anataka sasa lifanyike.
Baada ya uzinduzi huu, watu watazipatia wapi albamu zako, lakini kazi zako kwa namna yoyote ile?
Baada ya uzinduzi huu natarajia kusambaza kwa wasambazaji, zitakuwa zinapatikana huko, lakini pia watazipata watakaponitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii, ambapo Instagram napatikana kwa Suzie Mahalu Official na YouTube watanipata Suzie Mahalu, lakini pia ninazo namba za simu maalum kwa ajili ya huduma hii ambayo ni 0654 28 08 mwisho 17. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile mtu anayetaka package kubwa kutuma mikoani, lakini pia kwa hapa Dar es Salaam tutasambaza. Lakini pia nizungumze jambo moja. Hii kitu haishii hapa. Piga Kelele, Mungu amenionyesha Piga Kelele ni duniani. Tutaenda kila mahali, tutakuwa na Piga Kelele tua. Watu wajiandae tu kupokea ujio huu wa Piga Kelele tua. Tutafika kila mahali, tutahakikisha Yesu anapigiwa kelele za kutosha. Kwa hiyo watu wajiandae, soon tutakuwa na tua hizo maalum kwa ajili ya hii album Piga Kelele kwa Yesu.
Kama ulivyosema, Piga Kelele kwa sasa imekuwa ni habari kubwa sana mjini.
Yeah.
Kila mahali utakapopita ni Piga Kelele.
Yeah.
Hauna labda wazo la kuja na movie ya Piga Kelele labda?
Yaani mtangazaji, ni kama umeniingilia kwenye maono yangu ambayo sijawahi yasema popote. Lakini ni vitu ambavyo viko katika mipangilio. Nina story ambayo inaenda kwa jina la Piga Kelele. Ilikuwa tu bado kuna vitu fulani havijakaa sawa.
Kwa hiyo hii ni exclusive kabisa hii.
Yeah, yani ipo movie inakuja kwa jina la Piga Kelele. Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunamalizia kuviweka sawa, ambapo tutaingia kambi kwa ajili ya kushuti. Kwa hiyo umeniwahi. Nafikiri ni Mungu mwenyewe anajaribu tu kutaka kuyafunua mambo yake yaweze kufika kwa watu.
Roho Mtakatifu.
Lakini ipo movie itaenda kwa jina la Piga Kelele. Tutazungumzia humo vitu vinavyohusiana na kupiga kelele kwa Yesu.
Kwenye albamu hii labda umeimba peke yako ama umewashirikisha na waimbaji wenzako wengine?
Albamu hii ina nyimbo 14, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimeimba na watu wamenishirikisha, lakini pia nimewashirikisha, nimeziweka humo pia. Kuna vikundi mbalimbali kama White Angel nimeimba nao, kuna vikundi kama The One Group nimeimba nao, kuna kikundi cha waigizaji TDFA Ubungo Kina Dotnata na wengineo wengi tu tuko nao humo. Kuna wimbo ambao tumeimba pamoja. Yote tu ni kwa ajili ya kufanya watu wafurahie hii kazi, isiwachoshe.
Huduma ifike.
Ya, nyimbo zangu zimo za kutosha, lakini pia hata hizo ambazo nimeshirikiana na watu wengine zipo za kutosha. Lengo tu ni kwamba kazi ya Mungu isichoshwe, na nyimbo kama unavyoona ziko tofauti, sio kama watu walivyozoea nyimbo 7, nyimbo 5, nyimbo 14.
Asante sana.
Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani kwamba hatuendi kwa kufata mikumbo, tunaenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu amesema nyimbo 14 na nyimbo 14 zimekaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hii albamu audio video.
Hii album ni audio, ambapo kati ya hizi zipo video ambazo ziko tayari na bado tunaendelea kushuti, na itakapokamilika tutazindua pia hii video album ya Piga Kelele soon. Itakapokuwa tayari tutazindua.
Asante sana Suzie.
Yeah, nashukuru sana.
Mimi nikutakie uandaaji mwema wa hiyo movie, Piga Kelele Tour na mengine mengi mazuri naamini yanakuja.
Amen. Amen. Amin, asante sana.
Haya, ubarikiwe.
Karibu sana.
Asante sana.
Amen.
Kama nilivyokuambia kuwa leo niko kwenye tukio special la Suzie ambaye anazindua albamu yake inayokwenda kwa jina la Piga Kelele. Ama kwa hakika hapa leo watu wanashangilia, wanapiga kelele, sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Na tumekujuza mengi kuhusiana na Suzie, amekujuza kuhusiana na albamu yake, namna ambavyo inapatikana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Billy Diamond.